Wewe kijana ya hapa Kakamega, tumesema liwe liwalo, kulia na kushoto, mbele na nyuma, wapende wasipende, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya kama ajenda yetu namba 1. Wacha nirudie, tunaelewana? Kakamega, unajua kuna watu wametuzoea. Watu wametuzoea, wanafikiri kazi yetu ni kuwapigia makofi. Wanafikiria kazi yetu ni kuwa wafanyikazi wao. Wanafikiria kazi yetu ni kuwaimbia. Mimi natangaza nikiwa hapa Kakamega, wa vijana wa Kakamega, wewe ambaye umesoma, wewe ambaye hujasoma, wewe ambaye uko na diploma ama certificate ama degree, tumeongea mambo ya ajira ya vijana miaka nenda miaka rudi. Tumeongea mambo ya ajira ya vijana katika uchaguzi zote, lakini mimi nataka nikutangazie hapa nikiwa Kakamega, safari hii watu wa Kakamega tumeamua, mimi na huyu Musalia tulimsukuma kitendawili mpaka akakuwa prime minister. Ni kweli ama si kweli? Mimi na kina Rigathi Gachagua hawa tulisukuma Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais wa Kenya. Ni kweli ama si kweli? Mimi natangaza nikiwa Kakamega, tumesema safari hii uchaguzi huu ni wa vijana wa taifa letu la Kenya. Nyinyi vijana, tutaandamana na nyinyi, tutawapangia mpaka kila kijana aweze kupata ajira, aweze kupata biashara, ili tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Vijana, mnanielewa? Tunaelewana? We are saying this is the election that we will have a comprehensive, deliberate plan on the young people of our nation, the millions who have certificates, diplomas and degrees. We have talked about youth unemployment years on end in every election. This time round, we have a comprehensive plan on how the young people of Kenya, the young people of Kakamega will have a job. And we have said, whatever it takes, we are going to invest the first 100 billion Kenya shillings in agro-processing, in value addition, in manufacturing, in housing, and in programs that will create jobs for the millions of the young people of Kenya, because they are the greatest resource we have and they are the future of our nation.